Sijahubiri Upentekoste ambao nataka nihubiri leo, Roho Mtakatifu, kipengele nitakachohubiri leo, nataka tumtukuze Roho Mtakatifu. Sasa tutamtukuza vipi? Nitakuonyesha. Nitakuwa nataja majina yake kwenye maandiko, alafu nampa sadaka ya makofi. Sawa? Ehe. Nitataja majina yake. Sikiliza, Roho Mtakatifu katika Biblia hii amejulikana kwa majina mengi. Unajua Yesu anaitwa mkate wa uzima, lakini anaitwa mti wa uzima, lakini anaitwa Kristo, lakini anaitwa Bwana, lakini Yesu huyo huyo anaitwa nini? Mwamba. Huyo huyo Yesu anaitwa jiwe waliolikataa waashi. Huyo huyo Yesu ana majina mengi, ni mponyaji. Yaani vyovyote ambavyo unataka awe anaweza kuwa. Sasa Roho Mtakatifu pia katika Biblia ametajwa kwa majina mengi. Kwa hiyo nitataja hayo majina, utakuwa unampa sadaka tu ya makofi. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2 anaitwa Roho ya Mungu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anaitwa pumzi ya Bwana au pumzi ya Mungu. Nehemia sura ya 9 na mstari wa 20 anaitwa Roho Mwema. Zaburi 143 na mstari wa 10 anaitwa Roho Mwema. Luka sura ya 4 na mstari wa 18 huyu Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Bwana. Yohana 15 na mstari wa 26 na sura ya 16 na 13 anaitwa Roho wa kweli. Hayo makofi hayatoshi kwa Roho Mtakatifu. Hayo makofi hayatoshi kwa Roho Mtakatifu. Hayo makofi hayatoshi kwa Roho Mtakatifu. Niendelee nisiendelee? Aha. Yohana 14:16 anaitwa msaidizi. Haleluya. Anaitwa nani? Msaidizi. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 11 na Matendo ya Mitume 16:7 anaitwa Roho wa Kristo. Hayo ni majina yake. Halo? Halo? Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 anaitwa Roho wa milele. Hana mwanzo, hana mwisho, ni wa milele. Warumi sura ya 1 na mstari wa 4 anaitwa Roho wa utakatifu. Zaburi ya 51 na mstari wa 11 anaitwa Roho Mtakatifu. Lakini sema lakini, sema lakini, Mathayo 12 mstari wa 28 ikisomwa pamoja na Luka 11:20 anaitwa kidole cha Mungu, anaitwa mkono wa Mungu. Sema amen. Ungemuuliza Ezekieli Roho Mtakatifu ni nani, angekuambia Roho Mtakatifu ni mkono wa Mungu. Utasikia anasema mkono wa Bwana ukanichukua. Ehe, mkono wa Bwana ukanifanyaje? Ukanichukua. Ni mkono wa nani? Pale ambapo kuna mkono wa mtu, akija Roho Mtakatifu, mkono wa mtu unaishia pale, anaanza kazi yeye. Hayo makofi hayatoshi, nimalizie. Anaitwa katika Ufunuo 19 na mstari wa 10 anaitwa Roho wa unabii. Kwa maana hii, yeye ndiye mwandishi wa Biblia na ndiye mtafsiri wa Biblia. Yupo katikati ya unabii, alileta unabii, atatimiza unabii. Kama kwa majina hayo angalau umeelewa Roho Mtakatifu, mpe Yesu sasa sadaka ya makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Muulize jirani yako, umesikia hata majina yake kidogo? Kazi unayo kuendelea kufuatilia majina mengine. Amen. Siku nikipata muda mwingine nitafafanua kila jina, lakini muda wangu hautoshi. Leo nataka tujaze Roho Mtakatifu. Jamani, leo ilipotimia siku ya nini? Kwa hiyo twende sasa katika maandiko, tuanze somo letu. Somo la leo ni ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ahadi ya ujazo wa Roho, baada ya kumsifu na kujua majina yake, ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, Roho Mtakatifu alitenda kazi katika Agano la Kale. Utamwona katika uumbaji, utamwona kwa mababa wa imani akina Ibrahim, utamwona alitembea na Isaka, utamwona alitembea na Yakobo, utamwona alitembea na Yusufu kule Misri. Huyo Roho Mtakatifu alimjaza Musa. Utaona ametembea na waamuzi wa Israel. Othnieli mwana wa Kenazi alijaa Roho Mtakatifu. Samsoni alijazwa Roho Mtakatifu. Gideon alijazwa Roho Mtakatifu. Jefta alijazwa Roho Mtakatifu. Utamwona kwa wafalme wa Israel, Sauli wa mfalme wa kwanza alijazwa Roho Mtakatifu. Daudi akajazwa Roho Mtakatifu. Suleiman alijazwa Roho Mtakatifu, na wengine walioongoza walijazwa Roho. Utamwona kwa makuhani katika Biblia, katika historia ya Biblia aliwajaza Roho Mtakatifu. Aruni alitumika kwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sikiliza, katika kipindi chote hicho Roho Mtakatifu alikuwa kwa watu maalum walioitwa kwa kusudi maalum. Katika kipindi chote hicho hakuwa kwa watu wengi. Halo? Alikuwa kwa watu maalum kwa kipindi, kwa kusudi maalum. Sikiliza, ukisoma, ngoja nikurudishe kwa Musa. Musa mtumishi wa Mungu alitamani sana wakati anaongoza kundi kubwa la wana wa Israeli, au wana wa agano hawa, wakiwa njiani wanaelekea Canaan, moyo wa Musa akatamani sana Waisraeli wote wajazwe Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 29. Hesabu 11 25 hadi 29 inasema hivi: ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri. Sema roho hiyo ilipowashukia. Ilipofanyaje? Ilipofanyaje? Wakafanya nini? Wakatabiri. Lakini ilikuwa ni jambo la tukio la siku hii, hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldad na jina la pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, e bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambiaje? Je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Kwa lugha nyingine, mimi peke yangu ni je Roho Mtakatifu? Ingekuwa heri kama wote watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Sema amen. Huu ni moyo wa Musa anapoona mzigo wa kazi. Sikiliza, ukisoma hii sura ya 11, Musa alichoka. Anaongoza kundi la watu ambao ni wakavu, hawamjui Mungu sawa sawa, wanamsumbua kila saa, ni manunguniko.
Musa akatamani laiti watu hawa wote wangejazwa Roho Mtakatifu. Alitamani kitu kama hicho, lakini alitamani katika moyo wa Mungu mwenyewe. Mungu alishaona baadaye kile atakachokifanya. Sema amen. Nami ni kiu yangu mchana wa leo, Bwana asikupite, akujaze Roho wake Mtakatifu. Nami ni kiu yangu, nimemuomba Bwana akujaze Roho wake Mtakatifu. Kama unaamini sema amen. Mungu aliona kiu ya Musa na hitaji la moyo wake, akaanza kusema kupitia manabii wake juu ya wakati ambao watu wote watajazwa Roho Mtakatifu. Kwani wakati wa Agano la Kale, kama alivyosema, Roho alishuka kwa watu maalum tu na sio kwa watu wote. Amen. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa ahadi. Ni Mungu wa nini? Na maandiko yanasema katika Zaburi 138 mstari wa 2, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Mungu ni Mungu wa nini? Kumbuka anazungumzia ahadi ya ujazo wa nini? Ukumbuke kichwa cha somo ni ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, sawa? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Mungu ni Mungu wa nini? Ahadi. Na amelikuza ahadi zake kuliko jina lake. Maana yake nini? Akisema anajicommit kutenda. Halo? Isaya 46 mstari wa 10 inaniambia hivi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Huyo ni Mungu anasema natangaza mwisho tangu. Kwa hiyo Mungu alinena na manabii kuhusu wakati ambapo Roho angefanyaje? Angeshuka kwa watu wote. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Yoeli 2:28. Yoeli 2:28 inasema hivi, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye nini? Underline hilo neno, wote wenye nini? Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota, vijana wenu wataona. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Hiyo ni ahadi, huo ni unabii. Yoeli anaona kipindi ambacho Roho atamiminwa, yani ataachiliwa kwa wingi. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Nazungumzia ahadi ya nani? Ya Roho Mtakatifu, ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Isaya 32:15, ambayo hii ndio ilikuwa theme ya leo. Sema amen. Kama uliona tangazo la semina hii, ile andiko liliwekwa pale, uliliona eh? Ehe. Inasema Isaya anaona, anasema hivi, hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka wapi? Kutoka wapi? Hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa ni msitu. Anaona kipindi ambacho Roho atamwagwa, ataachiliwa kwa wingi, kiwango ambacho waliokuwa wanazaa watazaa zaidi. Palipokuwa ni jangwa patatokea msitu. Sema amen. Nami naona msitu wa watu wakiokolewa Tanga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho atakapomwagwa, ubatizo ujao mtaenda dabo ya leo. Nasema kanisa litazidi mara mbili ya leo. Amen. Amen. Lakini unaona, ili lizidi, ili shamba lizalo sana liwe msitu, ili jangwa litengeneze miti zaayo, Lazima kumwagika kwa Roho Mtakatifu kutokee. Kutoka wapi? Juu. Amen. Amen. Yohana Mbatizaji akanena habari zake akisema hivi, Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Hapa nimeingia Agano Jipya. Nazungumzia ahadi, sawa eh? Ehe. Anasema hivi, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Yaani ninawaingiza kwenye maji, mnatoka kama ishara na udhihirisho wa maamuzi mliofanya ndani ya kuacha dunia na kumfuata Yesu. Tumeelewana hapo? Bali yeye ajaye nyuma yangu atafanya kitu gani? Ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atafanya kitu gani? Atawabatiza kwa Roho. Sauti zimepungua. Kwa Roho na kwa nini? Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto. Muda wangu sio wa kueleza content ya andiko hili, ni kueleza ahadi. Amen. Kwamba Yohana anaona manabii wanatabiri, Yohana anawaambia watu, mimi ninawahubiria. Sikiliza, Yohana alikuwa ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, sawa eh? Toka akiwa tumboni, akimwambia askari we ahubiri, askari azunguke zunguke, anasema askari we tosheka na mshahara wako. Hiyo ndio injili, imeisha. Akamwambia wewe Herode, huyo mwanamke uliye naye sio wa kwako, achana naye. Amemaliza. Wewe Mafarisayo, shoka limewekwa kwenye mashine ya mti, zaeni matunda yapasayo toba. Amemaliza. Tubuni, yanyosheni mapito ya Bwana. Hakuwa na ujumbe mwingine, anawarejesha watu kwa nani? Jamaa alikuwa na upako. Sikiliza, pepo akulipuka kwenye mkutano wa Yohana Mbatizaji, wala kiwete akutembea, wala wafu hawakufufuliwa, ila watu waliacha dhambi. Hujaelewa? Nasema hivi, pepo akufanyaje? Kwenye mkutano wa Yohana Mbatizaji hakuna pepo lilipuka, hakuna wafu mfu alifufuliwa, hakuna kiwete alitembea, kipofu au akasikia. Hakuna muujiza uliotokea. Muujiza uliotokea ni huu. Muujiza ulikuwa ni huu: nilikuwa mzinzi, sio mzinzi tena. Nilikuwa mlevi, sio mlevi tena. Nilikuwa muongo, sio muongo tena. Nilikuwa nakula rushwa, nimeacha. Huo ndio ulikuwa muujiza uliokuwa unasikika kwenye mkutano wa Yohana Mbatizaji. Kanisa likiwa na hiyo tu leo, wengine wanasema hamna upako hapo. Fikra finyu ya kutokumjua Mungu na utendaji wake. Amen. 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 Kama tumeelewana, tupungiane mikono namna hii. Alafu mwambie jirani yako, Yohana alisema yeye ajaye nyuma yake atakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Mwambie tena hivi, kweli umebatizwa kwa maji kwa sababu umetubu. Yesu mwenyewe sasa leo anataka kubatize kwa Roho Mtakatifu. Uko tayari? Amesemaje? Anajibu mwenyewe. Amen. Nije, huyo ni Yohana alisema, nije kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokuwa duniani, ameshazaliwa, akahubiri, akaponya, akafungua. Yesu akasema hivi, Yohana 14:15 hadi 18, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Huyo msaidizi anaitwaje? Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, yani sitawaacha kama watu wasio na baba, wasio na kiongozi mlezi. Amen. Anasema Yesu, nawapa msaidizi mwingine. Maana yake kama nilivyokuwa nanyi, Yupo anayekuja atakuwa na nyie. Mimi naondoka, atakuja huyo msaidizi akae nanyi, sio siku mbili, milele na milele. Yohana 15:26 inasema hivi, Yesu akasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Amen. Maana yake atawapa nyie kunifahamu mimi sawa sawa. Halo, sikiliza, kabla Roho hajashuka ilikuwa sio rahisi kujua Yesu ni Mungu. Ni Roho Mtakatifu ametupa kuelewa yeye sio mwanadamu wa kawaida. Hujaelewa ninachozungumza? Huyo Roho atakaye kama yeye atanishuhudia. Anazungumza tu ahadi, atakuja, atakuja. Ukiendelea kusoma Yohana 16 mstari wa 12 hadi 13, anaendelea kutoa ahadi. Anasema hivi, hata ni bado ni kali, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Kwa lugha nyingine, nina jumbe nyingi ningewafundisha, lakini kipima uwezo wenu wa kupokea na viwango vyenu, naona nitawatesa bure. Ngoja aje. Si unaelewa ninachozungumza? Nina mengi sana ya kuambia. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi, nikali nayo mengi ya kufanyaje? Ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili. Hivi unajua kuna maneno yakihubiriwa hapa, kuna watu watasema kama hayo ndio mahubiri, ngoja tuchape hapa. Siku moja Yesu akahubiri neno gumu kidogo, akamwambia watu hivi, kila atakaye kunifuata lazima anile nyama yangu. Anile, yani amle mwana wa Adamu. Akasema mimi ndicho chakula kishukacho toka wapi? Mbinguni. Asiyemla mwana wa Adamu hana uzima ndani yake. Yohana sura ya 6. Watu wakasikia wakasema, hii habari ya kwanza kula mtu imetoka wapi? Maandiko yanasemaje? Watu wengi wakarejea wapi? Nyuma. Yesu akashangaa, akawaambia wanafunzi wake, vipi na nyie mnataka kutoka? Petro akasema, Bwana, sisi twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima. Maanake kuna jumbe zikihubiriwa, kuna mioyo mifupi inaweza ikafanyaje? Ikaona hapo hapo sasa. Wale wa Kenya wanasema kimeumana Hapo sasa kimefanyaje? Kimeumana, tusepe. Kwa sababu hilo neno ni gumu. Yesu anaona viwango vya wanafunzi wake kuelewa. Anawaambia nina mengi ya kuambia, lakini hamstahimili hivi sasa. Lakini sema lakini. Sema lakini. Sauti yako iwe kubwa kidogo. Sema lakini. Yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ningekuwa wewe ningempa yale makofi madogo madogo yale, alafu unaongeza yale makubwa zaidi. Anasema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayesikia atafanyaje? Atayanena. Na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza. Unaelewa eh? Ndio maana nikwambia kazi ya Roho Mtakatifu, anatukuza jina la Kristo. Anafanya jina la Kristo, Ukristo uwe live. Atanitukuza. Roho ambayo haimtukuzi Kristo, huyo sio roho wa Kristo. Roho ambayo inamkataa Kristo, huyo sio Roho Mtakatifu. Halo? Atanitukuza. Jamani, tuko pamoja pale. Atanitukuza mimi. Ehe. Kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha hapa. Hii yote Yesu anazungumza yajayo. Wakati huo kwenye huduma yake anawaambia wanafunzi wake mambo yajayo. Yesu akaongeza Marko, katika Marko 16:17. Sasa nisome mstari mmoja tu pale. Akawaambia wanafunzi wake, enendeni wapi? Enendeni wapi? Enendeni wapi?
Ulimwenguni mote mkahubiri kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa angalia mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sio wachungaji, sio maaskofu, sio mitume, manabii, hao waaminio. Ishara ya kwanza, kwa jina langu watatoa nini? Pepo. Alisema Yesu. Jambo la pili, watasema kwa lugha. Aliposema watasema kwa lugha mpya, manake watajazwa Roho Mtakatifu, watanena kwa lugha. Tunaelewana? Watajazwa Roho Mtakatifu, watanena kwa lugha. Alafu akaongeza dozi nyingine, kwa jina langu watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kama sumu akitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Kaondoka Baba, mwana wa Mungu kaenda wapi? Mbinguni. Wanafunzi wakabaki wanasubiri ahadi. Wanasubiri nini? Ahadi. Twende haraka haraka. Okay, ukiendelea kusoma maneno hayo hayo aliyasema katika Luka 24:49, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, kaeni humu mjini mvikwe uwezo utokao juu. Katika Luka 24:49. Maneno hayo hayo utayapata katika Matendo ya Mitume 1:4-5. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ilipotimia siku ya Pentecost, sema ilipotimia siku ya Pentecost, siku kama ya leo, siku ya 50 baada ya Pasaka, ile ahadi ya kutoka mwanzo mpaka kwa Yohana Mbatizaji mpaka Yesu aliisema ikatimia. Nasema ikatimia. Nasema ile ahadi ikatimia. Ilitimia siku ya Pentecost. Ilitimia siku ya Pentecost. Na hii ndio maana nina ujasiri kukwambia leo hii ukifungua moyo wako, ahadi hii inatimia juu yako. Ahadi hii inatimia juu yako. Nasema ahadi hii inatimia juu yako. Wanafunzi walikusanyika juu ya ghorofa wakiwa mahali pamoja, wanaomba, wanangoja ahadi. Hawakujua ni lini atakuja, hawakuambiwa ni siku ngapi, waliambiwa tu baada ya siku hizi chache. Amen. Wanaomba, hawajui itatokea saa ngapi na lini. Wao wakakumbuka neno ni moja tu, tukae kwa Bwana, tuingoje ahadi. Kama haijatokea day 1, itatokea day 2. Wanaingoja ahadi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ikapita, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, Yesu amepaa. Siku ya 10, ukiongeza zile siku 40 ambazo Yesu alikuwa hajapaa, siku 50 baada ya Pasaka ilikuwa ni Pentecost. Biblia inasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama wa upepo ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine ambayo hawakuzaliwa nayo, lugha itokayo juu mbinguni. Wakaanza kunena kwa lugha. Petro anena kwa lugha, Yohana anena kwa lugha, Mathayo anena kwa lugha, yule Bartholomayo anena kwa lugha, akina Filipo wamejaa Roho Mtakatifu. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaposhuka aondoi akili yako. Akili yako inabaki intact.
Lakini yeye ameshuka. Wakati wananena kwa lugha, wakasikia kule chini kuna watu wanajiuliza maswali, wanasikia sauti za watu wanaodhihaki kule chini. Petro akawaambia, katikati ya uwepo wa Roho Mtakatifu, tushuke huko chini tuwaambie kilichotokea. Bwana Yesu atusaidie. Wakashuka Petro, ukiendelea kusoma hiyo sura ya pili ya Matendo ya Mitume, wanakuta umati wa watu waliokuja kwenye sherehe ya Pentecost. Wanawaambia, sikilizeni, hiki mlichosikia hii sio ulevi, hatujalewa, hii ni saa 3 asubuhi, hatujanywa mvinyo, akili zetu ziko sawa, hatujapungukiwa, hatujawa crazy. Sikiliza, anawaambia hiki mlichokiona ni kile alichosema Nabii Yoel, ya kwamba nyakati za mwisho nitamimina roho yangu juu ya kila mwenye mwili. Wana wenu watatabiri, binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Waliposikia maneno haya, Biblia inaniambia watu hao wakasema hivi, tutendeje? Na sisi tunamtaka huyo Roho Mtakatifu. Petro akawaambia, fanyeni jambo moja tu, tubuni dhambi zenu mkamgeukia Kristo, mkishabatizwa mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alo, watu hawa siku ya kwanza walikuwa watu 3,000 wakaokoka, wakabatizwa, wakampokea Roho Mtakatifu. Kanisa likazidi kutoka Uyahudi kwenda Samaria na maeneo mengine. Ahadi ilitimia. Ahadi ilifanyaje? Ilitimia. Ilitimia lini? Siku ya Pentekoste. Sasa swali ni je, hiyo ahadi je inaendelea mpaka leo? Jibu ni hili hapa. Jibu ni hili hapa. Petro aliwaambia, angalia sura hiyo ya pili 38. Angalia maneno haya ya Petro akiwa anahubiri, akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake nani? Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa, sema kwa kuwa. Naomba useme hii kutoka moyoni mwako, kwa sababu hii ndio dozi inaingia kukusaidia kujaa Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa ahadi hii, sema ahadi hii. Ahadi gani? Ya Roho Mtakatifu, sawa eh? Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili ya kina nani? Ni kwa ajili ya mitume na manabii, ni kwa ajili ya wachungaji tena wasimikwa, ni kwa ajili ya wazee wa kanisa, ni kwa ajili ya wainjilisti, ni kwa ajili ya, sikiliza, ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto. Sijasikia sauti. Na kwa watoto na kwa watu wote walio wapi? Na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Sijui kama kuna watu hapa ambao Bwana amewaita wamjie Kristo. Kama yupo, nyosha mikono yako juu. Sijui kama kuna watu hapa unatambua Bwana ameniita nimtumikie. Hebu nyosha mikono yako juu. Wewe ni mmojawapo wa ahadi hii inakuhusu. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa ajili ya watu wote walioko wapi? Mbali mbali huko. Lakini napenda sentensi ya mwisho, ni kwa ajili pia ya yeyote atakayeitwa na Bwana. Kwa lugha nyingine, yeyote atakayekubali wito, njooni kwangu, Yesu anasema, akakubali kuja akabatizwa, ahadi hii ni kwa ajili yako. Ahadi hii ni kwa ajili yako. Ahadi hii ni kwa ajili yako. Sikiliza, ukitaka kupima kutimia kwa ahadi, angalia anayeahidi. Si ndio jamani eh? Angalia anayeahidi. Sasa nataka nimalizie vile vichache hapa. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kina nani? Sijasikia. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kina nani? Kuna mtu anatambua kwamba ahadi hiyo inamuhusu? Kama unatambua hiyo ahadi ni ya kwako, Hapo ulipoweka mikono yako juu, sema hey Yesu, nakushukuru kwa kuwa mimi ni mmojawapo wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza, Musa alitamani kipindi kama hiki, lakini haikutokea kipindi chake. Yesu alipokufa imetokea wakati huu. Wakati huu tuko wakati wa Roho Mtakatifu. Nasema tuko katika majira ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, kwa nini ahadi hii ilitimia? Nitaje hizi pointi kwa dakika 10 alafu tumwombe Mungu. Hoja 4 za msingi. Kwa nini ahadi hii ilitimia? Nimekwambia hivi, ukitaka kujua na kuwa na ujasiri wa ahadi, mwangalie anayeahidi yukoje na sifa zake, alafu utarelax, utajua lazima itatimia. Amen. Sababu ya kwanza kwa nini ahadi hii ilitimia ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, asemi uongo. Hujanielewa? Mungu ni mwaminifu, asemi, akisema amesema. Tito 1:2 anasema yeye ni Mungu asiyesema uongo. Hesabu 23:19, Balamu mchawi anathibitisha, anasema Mungu si mtu aseme uongo. Sikiliza, aliposema ahadi hii ni kwa ajili ya kila mtu na wewe ni mmojawapo, ujue yeye ni mwaminifu, hasemi uongo. Ahadi hiyo ni ya kwako. Nasema ahadi hiyo ni ya kwako. Nasema ahadi hiyo ni ya kwako. Hasemi uongo, ni mwaminifu. Lakini kwa nini ahadi? Anatimiza ahadi hiyo kwa sababu ya uaminifu wake. Sikiliza, atakujaza Roho Mtakatifu kwa sababu ya uaminifu wake. Aliahidi atatenda kwako. Sema amen. Sababu ya pili ni kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Rumi 5:6. Hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Maana yake ni hii, kwa sababu Yesu amesha kufa msalabani, wanadamu wamepewa qualification, sifa ya kuishi na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Hatukustahili, tulikuwa na mapungufu tu, lakini akatujaza Roho wake Mtakatifu. Kwa nini anatujaza? Damu ya Yesu inanena, wamestahili wajazwe. Kwa hiyo Mungu hakujazi kwa sababu anaona weakness zako, madhaifu yako. Anakujaza kwa sababu anaona alama ya damu ya Yesu juu ya maisha yako. Hujaelewa? Haujazwi kwa sababu ya kwamba una sifa sana. Unajazwa kwa sababu anaona damu ya Yesu juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Na hii ndio maana tunapoenda kuomba mchana wa leo, usianze kuwaza madhaifu yako. Hayo madhaifu ya kusukume kumtaka Roho Mtakatifu. Hayo madhaifu ndiyo ya kusukume kumtaka Roho Mtakatifu, lakini usiyatazame kama kigezo cha kutokumpokea Roho Mtakatifu. Sababu ya tatu kwa nini ahadi ilitimia ni kwa sababu Yesu alimwomba Baba ashushe, amruhusu Roho Mtakatifu aje. Na kwa kuwa maombi ya Yesu yanajibiwa na yalijibiwa, yataendelea kujibiwa, wewe utapokea Roho Mtakatifu. Halo? Halo? Ukisoma andiko, aliomba Baba amwachilia Roho Mtakatifu. Yohana 14:15 hadi 16 na Warumi 8:34, Yesu ametuombea. Sikiliza, hata kama mchungaji wako hajakuombea, Yesu amekuombea. Hata kama mshirika mwenzako hajakuombea, Yesu amekuombea. Baba, mjaze Roho wako Mtakatifu. Sikiliza, kwa nini ahadi ilitimia? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anatutamani, ana shauku na sisi, ana shauku na sisi. Sikiliza nikwambie, Wewe una shauku na Mungu, lakini ngoja nikwambie upande wa pili, Mungu ana shauku na wewe kuliko unavyofikiria. Yakobo 4:5-10, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo mstari unasemaje? Huyo Roho, angalia hayo maneno niliyo bold. Huyo Yakobo 4:5-10, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Hututamani. Roho anafanya nini? Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu anakutamani. Anatamani aingie ndani yako. Haleluya. Ana shauku, yani anasubiria tu, si anifungulia niingie, si anipe nafasi. Yuko hapa katikati yetu, anatamani aingie ndani yako. Sikiliza, hizi sababu nne zitafanya ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hasemi uongo. Kwa sababu Yesu alituombea tujazwe. Lakini kwa sababu Yesu alikufa juu ya msalaba, na kwa sababu Roho mwenyewe anatamani kuishi na sisi, tutajazwa Roho Mtakatifu. Nasema tutajazwa Roho Mtakatifu. Nasema tutajazwa Roho Mtakatifu. Kama unaamini amen yako ingekuwa kubwa zaidi. Kwa sababu Yesu aliomba, kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu alikufa juu ya msalaba, na kwa sababu huyo Roho anatutamani, utajazwa Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe kidogo akili yako ipate matunda kwa kutumia vitu vya kawaida. Roho katika ulimwengu wa roho hupenda kuishi katika miili. Umenielewa hapo? Hata mapepo yanatafuta miili ya kuishi. Tumeelewana? Roho zozote, roho yoyote katika ulimwengu wa roho inatafuta mwili ikae mle. Ikikosa mwili wa kibinadamu itakata kwa nguruwe. Mnakumbuka wale waliokuwa kule Gerasi, si ndio eh? Ehe. Wanatafuta miili. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatafuta wanadamu wa kuishi ndani yao. Anatafuta wanadamu wa kuishi ndani yao. Ana kiu ya kuishi ndani ya mtu hapa. Ana kiu ya kukaa ndani yako. Ana kiu ya kufanya makao ndani yako. Ana kiu, ana kiu, ana kiu, ana kiu. Kwa sababu ametutamani kiasi cha kuona wivu. Sikiliza, kiwango ambacho anatutamani, yuko tayari kupigana na chochote kinachozuia asiingie ndani yako. Hiyo ndio maana sentensi anatutamani kiasi cha kuona nini? Wivu. Hayuko tayari nafasi yake ndani ya moyo wako uchukuliwe na kitu kingine. Anataka akae yeye. Akae yeye. Na kama moyo wako uko tayari, Yesu atakujaza Roho Mtakatifu leo. Leo. Wewe sio wa kwanza. Nilijazwa kwa mahubiri kama haya. Yule pia alijazwa kwa mahubiri kama haya. Mulenga alijazwa kwa mahubiri kama haya. Aliamua, na mimi ni mmoja wapo. Kuna wakati unaomba unaona kama vile wewe sio muhusika. Unaomba kama vile basi hiyo ni ya wengine. Hapana, wewe ni mmoja wao. Nasema wewe ni mmoja wao. Nasema wewe ni mmoja wao. Yoeli anasema atashuka juu ya kila mwenye mwili. Hebu gusa mwili wako namna hii. Gusa mwili wako namna hii. Gusa mwili wako namna hii. Kama jirani yako anasinzia, mguse na yeye. Gusa mwili wako, gusa. Je, una mwili? Una mwili? Roho wa Bwana anashuka juu ya kila mwenye mwili. Na kama una mwili, wewe ni mmoja wao. Nasema wewe ni mmoja wao. Nasema wewe ni mmoja wao. Katika jina la Yesu wewe ni mmoja wao. Katika jina la Yesu wewe ni mmoja wao. Katika jina la Yesu wewe ni mmoja wao. Robo Shakatarabasaina. Nasema wewe ni mmoja wao. Leo ni siku yako. Ilipotimia Pentekoste, Roho wa Bwana alishuka juu yao wote, wote, wote. Bwana asikupite mchana wa leo. Bwana hatakuacha mchana wa leo. Wewe ni mmoja wao. Yeye ni mwaminifu. Alisema hasemi uongo. Yeye anatupenda, ametuombea tujazwe. Yeye alikufa kutupa kustahili kujazwa. Yeye ametimiza ahadi, na ahadi inaendelea, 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 inaendelea. Rabas rapasekete lepokota la karabasaina rabaria sakata rababo indobokota lakata pokokota la karabasaya bakota lakakota lakata pokoria rapokota lakata rababo ras. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Sikiliza, pokea Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Weka vitabu vyako pembeni. Rapakatatatata. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa hivi tulivyo, kukawatokea. Roho Mtakatifu yuko hapo ulipo, yuko katika nyumba hii. Yakobo anasema anatutamani. Oh, anatutamani. Usiangalie madhaifu yako, hayo yalimleta Yesu msalabani. Alimaliza Yesu ili akupe sifa za kujazwa Roho Mtakatifu. Unachotakiwa leo ni kuchukua hatua ya kwamba mimi ni mmoja wao. Bwana nijaze. Depotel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 e. Ra lepesekekekekeke rababababababababa rapasakatakaka leposekete reria saina lash teita pokota lakata pokokokotataya riamando bobokota lakaka repokota lakata posi intana rapataya rapayana. Usijizuie wakati kama huu. Usiende na liturujia ya kwamba lazima uje mbele. Hawakuitwa mbele siku ya Pentekoste. Oh, walikuwa mahali pamoja tu hivi. Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Hawakuwa wanaangaliana, walikuwa wanamgoja Bwana yeye ashukaye kutoka juu. Walijua tumekuwa na uwezo wa chini, nguvu zetu na experience zetu hazitusaidii, uwezo wetu hautusaidii. Waimbaji sogeni hapa mbele, kaeni kwenye keyboard. Waliona nguvu zetu hazitusaidii, wanamtaka Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia, kwa nguvu zenu hamtaweza, kaeni hapa msubiri ahadi ya Baba. Tanga, kwa nguvu zetu hatutaweza, tunahitaji Roho, Roho, Roho Mtakatifu. Usijizuie. Ukisikia kupiga kelele, piga tu. Petro alipoona anazama, alipiga yowe, Yesu nishike mkono, maana alijua bila yeye siwezi, bila yeye siwezi. Endelea kuomba. Asiyepo anayekaa kimya, aliyeko nje kaa sawa sawa. Usikubali mtoto akusumbue wakati huu. Usikubali mazingira yoyote yale. Usiangalie jirani uliyekuja naye.
Usiangalie kushoto, kulia, mbele wala nyuma. Oh, weka mawazo yako juu hata Roho atakapomwagwa kutoka juu. Weka mawazo yako juu kwa Bwana.
Wewe Bwana, tunataka ujazo wako, tujaze Roho Mtakatifu tena.
Wakati wimbo unaendelea, kama hujui namna ya kuomba, utakuwa unasoma tu hayo maandishi hapo juu. Unasema, Baba, naomba unijaze na Roho wako Mtakatifu, niseme kwa lugha mpya, karama za Roho Mtakatifu zidhihirike ndani yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama hujui kuomba, utasoma hayo maandishi yakusaidia kuomba, lakini kila mmoja ingia kwenye maombi wakati wimbo unaendelea.
Rabasakata
Wale waliobatizwa leo, sogea hapa mbele, endelea kuomba. Nitaanza na waliobatizwa leo. Taweka mikono yangu juu yao, watarudi kukaa wakinena kwa lugha wakiwa wamekaa. Waliobatizwa leo, nitaweka mikono yangu tu juu yako, alafu utarudi kuomba ukiwa umekaa. Sogea hapa mbele, endelea kuomba, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Rabababababa. Usikae kimya, omba, omba, omba mbele za Bwana. Hiyo ndio nguvu itakayokusaidia kutembea na Kristo katika kizazi hiki. Hiyo ndio nguvu itakayokusaidia kumheshimu Mungu. Yeye uliyempokea kwa furaha, utatembea naye kwa Roho Mtakatifu. Usikae kimya, endelea kuomba, omba, omba. Wewe uliye hapa mbele, omba, omba. Yeye anapowajaza hawa, atajaza mpaka kule.
Hiyo roho nyingine. Amini tu, usiogope. Amini tu, amini tu, amini tu. Oh. Yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa umewachagua ndani ya mji huu, umejitwalia watu hawa ili wakutumikie katika kizazi hiki, ili wawe wa kwako mwenyewe. Ni nani awapaye nguvu kama sio wewe Roho Mtakatifu? Nami kama ulivyoniagiza, natamka kwa jina la Yesu Kristo, wapokee, wapokee. Sema napokea, sema napokea, sema napokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haya, pokea, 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 pokea. Endelea kuomba. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo, la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Receive it. Pokea, pokea. Yesu Kristo akubatize. Repokoko talata. Pokea Roho Mtakatifu. Nimejua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuabudu. Nimejua.
Nimejua
Pokea kwa jina la Yesu nguvu zako.
yangu,
Pokea.
ndiyo maana ninakuabudu.
Yes.
Oh,
Nimejua.
nimejua habari ya nguvu zako,
Pokea. Power.
ndiyo maana ninakuabudu.
Rapashekekekeke. Raposhekete.
Yesu, nimejua, nimejua habari ya nguvu zako,
Rababababababosakata rabashaina. Ndio, ndio, usiache, endelea. Endelea kuomba, endelea. Power of the Holy Ghost. Ja, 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 Roho Mtakatifu.
ndiyo maana nakuabudu.
Ja, Roho Mtakatifu.
Yesu, nimejua, nimejua habari ya nguvu zako,
Habari ya nguvu zako.
ndiyo maana, ndiyo maana ninakuwa.
Pokea. Maana ninakuwa
Yesu, mimi nimejua,
nimejua habari ya nguvu zako.
habari ya nguvu zako, ndiyo maana, ndiyo maana ninakuwa.
Pokea Roho Mtakatifu kuanzia saa hii. Repeshekika kotarababu.
Yesu, mimi nimejua, nimejua habari ya zako, ndiyo maana, ndiyo maana ninakuwa.
Ja, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ingia ndani yake, ukalipuke kwa nguvu, ajenda yako na mwanaume huyu ikatimie kwa jina la Yesu. Mama, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yesu, nimejua, habari ya nguvu zako, ndiyo maana, ndiyo maana
Touch. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mama, pokea.
Yesu, nimejua,
Ndio, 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 pokea, pokea.
habari ya nguvu zako, ndiyo
Roho Mtakatifu ingia ndani yake.
Nguvu yako ingie. Yes.
Mimi nimejua
Roho amekutamani aingie ndani yako, pokea. Yes.
zako ndio maana ninakuwa Yesu
Rababababosekete leposhaka lepelesia taria, pepo uzui, nguvu ya giza izui, mwili uzui, pokea, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukarudi katika siti yako, endelea kuomba. Rudi katika siti yako, endelea kuomba. Rudi katika siti yako, kaka, endelea kuomba. Naomba tusogee hapa mbele. Hujawahi kunena kwa lugha au ulinena miaka mingi iliyopita, chukua hatua, sogea hapa mbele. Unaporudi kwenye siti yako, usikae kimya, endelea kuomba. Ni fursa ya kwa mtu yeyote sasa. Hujawahi kunena kwa lugha, unataka Bwana akujaze Roho Mtakatifu, unene kwa lugha, sogea hapa mbele. Ulinena kwa lugha, nguvu imeisha, umekata tamaa, njoo hapa mbele. Unahitaji Bwana akupake mafuta kwa kazi aliyokuitia, sogea hapa mbele. Yeye atupakae mafuta ni Mungu, Roho Mtakatifu. Kuna vita, ikiwa kuna vita juu ya hatima yako inayohitaji mkono wa Mungu pekee, uwe nyuma ya watu hawa, uwe nyuma ya watu hawa. Yeye ni mkono wa Mungu. Ikiwa una vita inayohitaji mkono wa Mungu pekee, uwe nyuma ya watu hawa. Usikae kimya ukiwa ndani ya nyumba hii. Usishangae kinachoendelea. Tuko kwenye Upentekoste. Unijaze. Uniweke. Yeye abatizaye kwa Roho Mtakatifu yuko hapo. Rebobobobo, lenenaya, itanananananana. Unijaze. Uniweke, niweke, niweke Bwana. Nawe nirejeshe furaha ya wokovu. Nafsi yangu. Unijaze. Pokea, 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 pokea. Uniweke Yesu.
Sayanana. Leporia sakata rababos. Take it, take it. Pokea. Pokea. Rababo sayata perese yete. Ras. Take it. Pokea. Rapasakatakataka. Roboboria sayata. Lepeseketekeke. Rababokokota rakayata namamo. Rimanda bokokoria. Lapasakata rababa. Lakatapokokota rakayata. Raba sakarababa. Raba sakarababa. Touch. Pokea. Rababababababababos. Lepesekete. Rapasayatos. Pokea, pokea. Sawa sawa na kiu yako. Touch. Power. Power of the Holy Ghost. Go. Go. Nenda. Na usirudi tena ndani yake. Go. Go. Power of the Holy Ghost. Amani yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nirejeshe. Lazima mwabudu Mungu kwa furaha. Roho Mtakatifu. Unijaze. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Yeye akujaze na ingilie vita yako. Yeye anaachilia nguvu inayozidi vita ulionayo, nguvu inayozidi hiyo vita. Power, power of the Holy Ghost. Pokea, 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 pokea. Roposeke la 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 la. Rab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 a. Roposakayata las. Roho Mtakatifu, jitwalie mwanaume huyu. Power of the Holy Ghost. Touch.
Bwana unijaze.
Nijaze.
Nijaze.
Roho
Nijaze tena Bwana.
Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niweke.
Nijaze tena Bwana. Niweke tena karibu nawe. Reteke irejeshe Bwana.
Yes. Take it. Take it.
Irejeshe tena nguvu mpya Bwana.
Take. Pokea.
Irejeshe nguvu mpya Bwana.
Pokea.
Irejeshe
Reba ba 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 ba. Repesekete. Repesekete. Yeye aondoe ukavu, apigane hiyo vita, akujaze.
Bwana unijaze.
Furaha ya wokovu ingie ndani yako.
Jaza tena Bwana.
Katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea.
Rekesaka Nahitaji lugha nyingine Bwana. Nahitaji lugha nyingine Bwana.
Rikataya bokokota na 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 na.
Furaha ya
Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ujazwe Roho Mtakatifu, ujazwe, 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 ujazwe.
unijaze. Karabasakata. Nijaze Bwana, nijaze.
Vita yako ifike mwisho.
Niweke.
Pokea Roho Mtakatifu. Power, power of the Holy Ghost. Pokea, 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 pokea. Roba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Pokea.
Ujaze Bwana Roho Mtakatifu, Bwana uniweke, weke Bwana karibu
Repo shakayata. Take it. Pokea. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, abadilishe mfumo wa maisha yako, atengeneze. Pokea, pokea. Robo ba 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 ba. Repo shakayata. Receive, receive. Pokea, pokea.
weke Bwana unijaze.
Power, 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 power.
Ete badara badosata. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usione wewe ustahili, unastahili.
Tetere iweke Bwana
Wewe ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao.
kuwa karibu.
Pokea.
Oh, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya rabaseke.
Kabla sijatoka katika madhabahu, endelea kuomba. Viongozi wote mnaomsaidia Stephen Mulenga, askofu wetu ndani ya kanisa hili, njooni hapa mbele.
Kara mama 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 mama
Haruni na Huri waliosimama na Musa hawakuwa wa kawaida. Nguvu ya Mungu ilikuwa pamoja nao. Usikae kimya unaporudi katika siti yako, endelea kuomba. Bwana awasaidie watu hawa. Wewe ni kiongozi hapa kanisani, wa idara, wa chochote, njoo hapa mbele, mwambie Bwana. Sikiliza, unapokuwa kiongozi kanisani karibu na mchungaji, utaona vitu viwili. Utaona mchungaji katika ubinadamu wake, lakini utamwona katika utumishi aliyoitiwa. Kama utamwona katika ubinadamu, utafika mahali pa kuona madhaifu yake. Walioona madhaifu ya Musa walikuwa ni Haruni na Huri. Waisraeli hawakuona chochote. Waliona Musa anaweza kumbe kuchoka. Wengine hawakuona anaweza kuchoka, lakini Haruni na Huri waliona ya kwamba anaweza kuchoka. Hawakutumia udhaifu wa Musa kuipiga taifa la Israeli. Walisimama ajenda ya Kristo itimie. Oh, shakapakatataya. Ras.
tena nijaze.
Yeye atupakaye mafuta ni Mungu. Yeye atupakaye mafuta ni Mungu. Akupake mafuta, yale mafuta ya Haruni na Huri yaingie ndani yako. Baba, wewe uliyenisaidia kuishi na watumishi wako bila kujali madhaifu yao, wewe uliyemsaidia Daudi kuishi na Sauli kwa Roho Mtakatifu, wewe uliyemsaidia Haruni na Huri Baba kusimama na Musa, wewe uliyeingia ndani ya Joshua Baba, ingia ndani ya watu hawa. Wanasimama kwenye idara, wanasimama ndani ya kanisa hili kwa niaba ya wengine. Roho Mtakatifu, usiwaache wasiwe wakavu. Roho, ache wasiwe wakavu. Siwaache, siwaache. Pokea, pokea nguvu ya kusimama kwa jina la Kristo Yesu. Neema ya kusimama na watumishi wa Mungu.
Kekika kokokotalaka pakaka. Repokotalaka yata. Take it. Take. Level yako ibadilike. Viwango vingine Bwana kupeleke. Kuanzia leo watumishi wa Mungu wafurahie kuwepo kwako. Tanga ifurahie kuwepo kwako. Rapa shakata raba shaina. Lepe sekete. Wajaze Bwana. Roho Mtakatifu, hivi ndivyo tulivyokutamani Bwana. Wewe umetutamani zaidi. Ajenda yako na Tanga ikatimie. Ajenda yako na kila moja moja ndani ya nyumba hii ikatimie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Unaweza ukasimama. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu, familia yangu ije hapa mbele. Kabla mjaondoka, tutapiga magoti, mtatuombea. Familia yangu ije hapa mbele.
Uwe na
Mchungaji.
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sita.
Ombi langu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Baba,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu